Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo wa ibada Mungu aliuanzisha tangu mwanzo kabisa. Ndio maana utaona maandiko yanapoongelea kwa habari ya Lucifer, watu walimjaza udhalimu kwa sababu ya uchuuzi wake. Hilo neno udhalimu ukiliangalia, maana yake walimdanganya kiasi ambacho wakageuza fikra zake na akatamani apokee ibada, akatamani apokee ibada, na ndiyo maana akaasi, kwa sababu anajua kwamba mtu akiwa na ibada anakuwa na nguvu. Ndiyo maana ukiangalia katika ulimwengu wa roho, kwa wale ambao ni watu wa rohoni, of course wote tunataka tuwe watu wa rohoni, usibaki hapa chini, hama, nenda katika ulimwengu wa roho, ukae, utawale rohoni. Ukitawala rohoni, itakuwa rahisi kuviona vitu vinavyokuja katika maisha yako, vibaya au vizuri, kwa sababu mtu, ulimwengu wa roho ndio una control ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hama hapa kwenye ulimwengu wa mwili, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine unaweza kuniuliza kuhama kwenye ulimwengu wa roho maana yake ni nini? Maana yake hama kwenye nafsi. Nafsi maana yake ni akili tu ya kawaida ya vitu vya kawaida. Anza kuingia rohoni, fanya vitu kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona shetani au Lucifer akaanza kuipokea ibada, akaanza kupokea ibada, akawa superpower, akawa na nguvu. Ndio maana utaona kwa mfano, utaona kuna pepo moja linakaa angani linaitwa Malkia wa Mbingu. Malkia wa Mbingu huyu kwa jina jingine anaitwa Mungu wa rutuba. Mungu wa rutuba. Mungu wa rutuba huyu anaweza kurutubisha vitu. Anaweza kurutubisha, ndio maana wafanyabiashara wanamtumia ili kurutubisha biashara zao, mipango ya kibiashara. Lakini yupo kwa ajili ya kurutubisha uovu duniani ili shetani awe na nguvu. Mahala ambapo watu wanatenda uovu sana ndipo ambapo shetani anakuwa na nguvu sana. Anakuwa na nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu yale yote yanayotendeka, maovu yanayotendeka ni ibada ambayo anaipokea yeye, inamfanya anakuwa na utawala na umiliki kwenye hilo eneo. Maana yake anamiliki fikra za watu, mawazo ya watu, akili za watu. Kwa hiyo watu wanajikuta wao siku na mchana wanakuwa wamekuwa under control, lakini sio ya Mungu Jehova, iko under control kwa shetani, anakuwa na control maisha yao na kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo shetani anakuwa na nguvu sana, kwa sababu kuna Mungu wa rutuba ambaye anaachilia, anavuvia kwenye mioyo ya watu kutenda dhambi, kufanya vitu viovu ambapo ni ibada kwenye ulimwengu wa roho, lakini inakwenda kwa shetani. Na tukifanikiwa kama kanisa, tukifanikiwa kama waamini, kama watakatifu, kumpa Mungu ibada yenye maana, Mungu atakuwa na nguvu katika ulimwengu wa mwili. Mungu atakuwa anatawala katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini Mungu anakuwa hatawali? Kwa sababu hakuna watu wanaomwabudu. Hata wale waliopo wanamwabudu kwa kupapasa papasa. Kwa hiyo kuna neema ipo, ni kwa ajili ya wachache tu wanaoabudu kwa kupapasa papasa. Lakini Mungu atakiwa awe 100% duniani, kwa sababu amesema hivi, Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake kuomba, akamwambia ombeni hivi, ufalme wako uje hapa duniani. Alafu cha pili, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Maana yake vile unavyotenda mbinguni utende na hapa duniani, kwa sababu ufalme wako upo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale yanayoitwa mapenzi ya Mungu sasa hapa duniani, maana yake yanatukuzwaje hapa? Maana yake wanakuwepo wanadamu kabisa watakatifu, watu wa Mungu ambao sasa wanaangalia kwa mfano wa mbinguni namna Mungu anavyoabudiwa, namna wanavyoabudu, alafu wanaileta hapa duniani. Ndio tunasema mbingu iko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia mbingu imeshuka duniani, maana yake mfano ule ule wa mbinguni na mambo yanayoendelea na kila kitu, ibada na sifa na utukufu na yote yanayoendelea, maana yake yamehamia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu anakuwepo duniani, anaoperate akiwa hapa duniani. Haoperate tena akiwa katika mbingu kule juu, katika mbingu za mbingu. Anakuja duniani. Ndio maana utaona maandiko yasema nitaketi pamoja nao. Maana yake Mungu anapenda akae pamoja na sisi.
Ndio maana jina lingine la Mungu anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi, sio tu kusema tu Mungu yuko pamoja nasi. Kuna vitu lazima uvifanye ndio vinaonyesha uko pamoja naye. Ni kama kwa mfano hivi, naweza kusema hivi, mama yangu hapa, tuko pamoja, tuko pamoja mama, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja kabisa. Lakini kuna vitu ambavyo mimi sivitendi, namwachia tu yeye mwenyewe, lakini mbele nasema tuko pamoja tu mama, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja tu. Unaanza kuwa na question mark. Tuko pamoja kweli huyu? Mbona yale ambayo anataka tufanye hafanyi? Alafu anasema tuko pamoja. Unaona? Kwa hiyo kuna tofauti ya kusema tuko mdomo, tuko pamoja Bwana, tuko pamoja na Mungu, Mungu pamoja na sisi, lakini unayatenda yale ambayo yanawafanya kuwa pamoja. Na ndio maana unaweza usiseme kwamba tuko pamoja na wewe, lakini kuna vitu tunafanya ambavyo vinaonyesha kabisa hawa watu wako pamoja. Angalia kwa mfano, Yesu alipokuwepo duniani baadaye akakamatwa. Alikuwa na wanafunzi wake, wakina Petro, wakina Yakobo, wakina Yohana, na wakawa wanamfuatilia kwa ukaribu sana. Wakati ameshakamatwa wanamfuatilia. Biblia inasema hivi, Petro akakaa mahala, amejikunyata mahala usiku, kama makamoja kakaja akasema, wewe si ni mbona ni mmoja wapo kama yule, mmoja wapo kama yule. Kitu gani kitu kimesababisha yule mama kujua? Kuna vitu alivyokuwa akiongea, akisikiliza anachokiongea ndicho ambacho yule anachoongea. Unaona? Kwa hiyo hakuwa amejitambulisha kwamba yuko pamoja na Yesu, lakini kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya, kuna vitu alivyokuwa ana behave, watu akajua yuko pamoja na Yesu. Ndio maana utaona wakati kanisa la mitume limeanza, utaona neno kanisa, yani neno kanisa lilipoanza lilianza hapo Antiokia. Biblia inasema kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaonekana katika jamii wa tofauti, watu wakasema hao walikuwa pamoja na Kristo, ndio wakaitwa Wakristo hapo Antiokia. Maana yake nini? Kuna vitu walikuwa wanavifanya ambavyo Kristo alishafanya na Kristo ndivyo wanavyofanya. Hapo ndio unasema sasa wako pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo Mungu ili aweze kushikana na sisi sasa, lazima tutende kama mbinguni wanavyotenda, tutende na sisi hapa duniani. Maana yake Mungu anashikana sisi. Na Mungu anaposhikana sisi, kuna mambo yatakimbia yenyewe, yatatuachia. Kwa nini? Kwa sababu uso wa Mungu unatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo siri ya kutembea na nguvu za Mungu katika maisha ya mtu. Kwa hiyo tukifanikiwa kabisa kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, tukatuliza akili kabisa na tukatenda kama Mungu anavyotaka tutende, na kuambia hapata tosha hapa. Hapata tosha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa ana operate mwenyewe kwa kutumia mikono ya wanadamu walio tayari ambao kutumiwa na Bwana. Hebu sema amen. Kwa hiyo nakuja na ujumbe huu, ibada ya maombi, kwa sababu maombi pia ni ibada. Maombi pia ni ibada. Hebu sema amen. Maombi pia ni ibada. Naomba ufungue kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Nirudie tena kusoma hili andiko kwa mara nyingine tena. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Hebu sema walikuwa wanamfanyia Bwana ibada na kufunga. Unaona, wanamfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mstari wa 3, ndipo wakiisha kufunga na kuomba. Wakiisha kufunga na kuomba. Ilikuwa ni ibada ina conclude mambo mawili, kufunga na kuomba. Lakini mstari wa pili unaona walikuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga. Ibada ya kufunga. Kumbe kufunga nako pia ni ibada. Kufunga tu Hata kama hujaomba, ile tu kufunga tu kwenyewe kunaitwa ibada. Ndiyo maana hata watu wa gizani ambao wanajua kuoperate katika ulimwengu wa roho nao huwa wanafunga. Ndiyo maana utaona kwenye Biblia utamwona Ahasuero alifunga, na yeye alifunga akafanya ibada. Utaona wale Wayahudi 40 walifunga, hawakula hawakunywa, wanafunga ili wamuue Paulo. Lakini adhima yao ni nini? Kwamba tunamtolea Mungu wetu ibada, atupe akili, atupe nguvu za kumkamata Paulo ili tumuue. Au tunayafanya haya kugeuza fikra za watawala waliona Paulo, ili tukiwarubuni kwa maneno machache tu watukubalie tu, alafu tumwangamize huyu jamaa. Lakini ibada inayofanyika ibada. Kwa hiyo kumbe maombi ni ibada au ni sehemu ya ibada. Hebu sema amen. Sasa basi, kama maombi ni sehemu ya ibada, kuna jambo ambalo watakao ulifahamu, ili kwamba unapoomba basi usione unapoteza muda. Usione unapoteza muda. Haupotezi muda hata kidogo. Kuna kitu ambacho nakifanya. Maombi ni bidhaa inayohitajika mbinguni. Maombi ni bidhaa. Ni bidhaa inayohitajika mbinguni. Au maombi ni malighafi muhimu sana mbinguni. Mbinguni wanahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu ili mbinguni viende vizuri, kuna maombi lazima yakusanywe. Ikumbukwe kwamba Mungu alikuwa ameweka utaratibu wake, akachagua malaika Mikaeli, malaika wa vita, malaika Gabrieli, malaika wa taarifa, malaika Lusiferi, malaika wa sifa. Huyu malaika wa sifa kazi yake ilikuwa anakusanya sifa za watakatifu na kumpelekea Mungu mbinguni. Yaani anapita, ana kikapu chake, ni kama vile mchuma matunda. Anapita kwenye shamba, anachuma maepo au anachuma kahawa, alafu anaipeleka inapotakiwa kwenda. Afu inachakatwa ile kahawa, inatokea kahawa ambayo watu wanatumia, matumizi yanaendelea. Lakini ni mtu ameenda shambani akachuma kahawa, ikapita kwenye process zote, alafu baadaye inatengenezwa na kuwa kahawa. Aise, kahawa tamu. Kahawa ya wapi? Hii ni kahawa ya Mbeya. Aise, kahawa ya wapi? Hii ni ya Kilimanjaro. Aise, ya Kilimanjaro nzuri sana. Maana yake ni malighafi ambazo zinapelekwa, zinatengenezwa, alafu baadaye wanasambaziwa watu. Ndivyo jinsi ambavyo pia maombi yako hivyo, kama ulikuwa hujui kwamba maombi ni bidhaa au malighafi muhimu sana inayohitajika mbinguni. Hebu nikuonyeshe maandiko kama matatu yanayokuonyesha au yanayotuonyesha kwamba maombi ni malighafi, ni bidhaa ambayo inahitajika. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 8 anasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Hebu sema, vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Tunaona tukio mbinguni. Tunaona tukio la ajabu mbinguni kwamba Yohana anaona kwenye maono kitabu kimeandikwa mbele na nyuma, na kile kitabu mwanakondoo alipokishika, wenye uhai wakaanguka mbele zake. Wenye uhai wale wazee 24 wakaanguka, 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao hao wazee, kila mmoja wao walikuwa na kinubi na vitasa vya dhahabu. Halafu anasema hicho kinubi na vitasa vya dhahabu vimejaa manukato, vimejaa manukato. Na hayo manukato sio perfume ya kutoka nani Saudi Arabia, sio perfume ya kutoka Dubai, Anasema ni maombi ya watakatifu. Kumbe maombi ya watakatifu yanaweza kutengenezwa yakawa perfume, yakawa marhamu nzuri mbele za Mungu. Alafu Mungu akasikia harufu nzuri inapanda inakuja kwake. Mungu anajisikia vizuri. Mungu anapojisikia vizuri anajibu maombi ya watu. Anafanya matukio ambayo yasingetokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amepokea maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hata pia katika ulimwengu wa giza kuna mahala maombi yanapoombwa huwa yanapelekwa, alafu yanatengenezwa. Kuna mambo yanatokea duniani. Unaona milipuko inatokea duniani, unaona kuna majanga yanatokea duniani, unaona kuna vitu vinatokea duniani. Utakuja kuona haya maombi kuna mahala yakafanyika kitendo fulani, yalipotupwa duniani ikatokea radi, ukatokea umeme, zikatokea ngurumo. Unajiuliza, maombi, kumbe kuna ngurumo zinatokea duniani. Shangaa tu jamani, kuna tsunami imetokea. Kumbe ni maombi. Kuna watakatifu waliomba mahali, wakaomba mahali, inawezekana walionewa, walifanyiwa, kwa hiyo kuna malipizi yanatokea. Unashangaa mahala fulani walikuwa wanamkufuru Mungu, panamegeka, pande linaondoka, lakini kumbe ni ngurumo. Mungu anatumia hiyo bidhaa kwa ajili ya kujitukuza duniani ili ajionyeshe mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio utaona sasa kwamba ndio maana kwenye maombi kuna upinzani hujawahi kuona. Yaani ile swala wewe kuomba dakika 15 ukaomba kabisa umezama katika roho, inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba huyu mtu akizama dakika 15, akizama dakika 30, akizama dakika 60 ni hatari. Maombi ya dakika 60, yani lisali moja, ni hatari. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe, muombe hata ingawa lisali moja hivi, ili msije mkaingia majaribuni. Maana kumbe maombi ya dakika 60 sio ya mchezo kidogo. Maana yake nini? Kuna kitu. Ndio maana shetani anaingilia mule ndani, anaingilia mule ndani, unajikuta tu unaomba dakika 5 tu, zile nyingine tu unawaza vitu vya ajabu tu, mambo ya ajabu tu yanakuja, kwa unajikuta unapoteza ile focus ya kuweza kuomba. Kumbe maombi ya watakatifu ndiyo manukato, manukato mazuri mbele za Mungu. Mbinguni wanahitaji hiyo kitu. Hebu sema amen. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 ule mstari wa 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu. Ana uvumba mwingi, na ili uvumba ufanye kazi kule mbinguni unahitaji maombi ya watakatifu. Kwa hiyo maombi ya watakatifu ni combination ya vitu vingi sana ambavyo mbinguni vipo. Maana yake inaonyesha ushirika kati ya Mungu na wanadamu. Hiyo ndiyo maana anaposema kwamba anataka ushirika kati ya mwanadamu na yeye, ushirika maana yake sisi ni wabia na Mungu. Ndiyo maana pasipo Mungu mimi siwezi, hata wewe huwezi. Lakini pia Mungu pasipo mimi au pasipo wewe hawezi pia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda kazi pamoja na wanadamu. Mungu sio mbinafsi kama sisi tulivyo binafsi. Wewe unaweza kukomaa kwa mwenyewe ukasema bwana, akinizingua mimi nafanya mwenyewe. Mungu sio hivyo. Ndio maana utaona tangu mwanzo Mungu anaomba asema na tufanye mtu. Wewe si ufanye tu peke yako, lakini na tufanye mtu kwa mfano wetu. Na tushuke tukawaone. Si ushuke tu peke yako. Maana yake nini? Mungu hafanyi kazi peke yake. Ni tofauti na sisi wanadamu. Ukizingua anakuacha, sema utajua mwenyewe, mimi naendelea na biashara zangu. Lakini sio Mungu hivyo. Mungu anafanya kazi. Ndio maana anasema sitafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wangu manabii. Mungu Anaweza kufanya chochote, lakini hawezi kusema, hawezi kufanya. Anasema mwenyewe, anajicommit kwenye sheria yake, anasema sitafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wangu manabii. Ina maana chochote Mungu ambacho anataka kufanya, injili inayobadilisha lazima wafunulie watu. Sasa hawa watu waliofunuliwa sasa wanapoanza kukifanyia kazi, maana yake wanakifunua katika ulimwengu wa mwili. Kikijulikana, Mungu anatukuzwa na mambo yanatokea. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona maombi ya watakatifu ni malighafi nzuri na ya muhimu sana, maana kuna vitu haviwezi kufanyika bila kuchanganya hiyo malighafi. Huwezi kutengeneza sabuni kama hujachanganya mchanganyiko unaotakiwa ili itokee sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni kitu cha muhimu sana. Hebu tuangalie Ufunuo wa Yohana tena sura ya 8 mstari wa 4 na wa 5. Hapo hapo mstari wa 4 na wa 5. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu. Moshi. Kumbuka huyu malaika amepewa uvumba, akatia na yale maombi ya watakatifu, ukatoka moshi. Ule moshi ukaanza kupaa mbele za Mungu, ukaenda mbele za Mungu, maana yake harufu nzuri. Anasema ukaenda mbele za Mungu, ukaenda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka katika mkono wa malaika. Mstari wa 5, baada ya kuwa yale maombi sasa, ule moshi umeenda mbele za Mungu, angalia matokeo yake ni nini? Mstari wa 5, na yule malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi duniani. Huyo malaika akachota ule mkaa kwenye madhabahu, kwa sababu moshi ulishaenda mbele za Mungu, na akatupa duniani, ikatokea radi, umeme, mambo yakaanza kutokea, matetemeko yakatokea. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi ya watakatifu. Hebu sema amen. Sasa kuna watakatifu wa aina mbili. Biblia inasema maombi ya watakatifu, ina maana kuna maombi yasiyo watakatifu, nayo pia na kazi yake kwa upande mwingine. Lakini tumeona maombi ya watakatifu ni bidhaa inayohitajika mbinguni na Mungu anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo kuabudu katika roho na kweli kunahitajika mbinguni, ndivyo ambavyo hata maombi ya watakatifu yanahitajika mbinguni. Maana yake kuna wanaoabudu wasio halisi, nao pia kuna namna yao hayo maombi, hizo abudu zao zinapatikana mahali au zinahitajika mahala ambao kimsingi tunajua haiwezi kuwa kwa Mungu, kwa sababu shetani siku zote huwa anapindisha vitu ili apokee baadhi ya vitu kwa ajili ya maisha yake binafsi. Kwa hiyo kuna watakatifu wa aina mbili. Watakatifu wa aina ya kwanza ni watakatifu walioko duniani. Na Daudi akasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 ule mstari wa 3. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Hebu sema, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio
Kwa hiyo kumbe kuna watakatifu mbinguni, lakini pia kuna watakatifu duniani. Sasa watakatifu mbinguni ni nani? Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana, malaika watakatifu, maserafi, makerubi, wazee 24. Hao ndio watakatifu walioko mbinguni. Lakini sasa hao watakatifu walioko mbinguni wanahitaji combination ya watakatifu walioko duniani. Ndiyo maana Yesu alipokuja alikuja kurudisha ule utakatifu uliokuwa umepotea wakati wa Adamu, ili kwamba combination Mungu alikuwa ameikusudia iendelee kuwepo pale pale. Kwa hiyo duniani kuna watakatifu ambao Mungu anasema hao ndio walio bora na ndio anaopendezwa nao. Kwa hiyo hao wanapoomba maombi yao yanakuwa yanahitajika kweli kweli. Maombi yao yanakuwa ya muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu haviwezi kuendelea mbinguni mpaka haya maombi yapo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna watakatifu walioko duniani tumeona, lakini pia kuna watakatifu walioko mbinguni. Sasa kuomba kwa mwenye haki, maandiko yanasema, yaani huyu mtakatifu sasa aliyeko duniani, Yakobo yeye anamwita mwenye haki. Haiti mtakatifu, anaita mwenye haki. Na ndiyo maana ili uweze kuwa na haki, unajua kwenye sisi Biblia inasema iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Lakini lugha ya neema au kipindi cha neema kinaitwa haki. Yaani haki, Yesu amekuja kutupa haki yake. Unapookoka maana yake unaipokea haki ya Kristo. Ndiyo maana ya neema. Yaani mimi na wewe hatustahili kabisa, lakini tumepewa neema. Ile neema inatupa haki. Ndiyo maana haki tuliyoipata tumepata bure, hatujalipia mahali, tumepata bure. Kwa hiyo sasa Yakobo yeye ameenda mbali zaidi, hasemi tu walio watakatifu, lakini anasema wenye haki. Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 16. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 na ule mstari wa 16. Anasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Yakobo anaanza, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Yaani kabla hujamwendea Mungu akusamehe, msamehe kwanza mwingine. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, usipowasamehe wengine makosa yao, Baba yako wa mbinguni hatakusamehe wewe. Na ndiyo maana utaona mjadala kati ya Yesu na Petro ilikuwa hivi, ndugu yangu akinikosea nimsamehe kwa namna gani? Imeandikwa mara 7 kwa siku. Yesu akasema 7 mara 70. Akasema basi kama mambo yako hivi bwana ni hatari sana. Anasema 7 mara 70. Mungu yeye anasema sisi tusamehe 7 mara 70 kwa siku, sio kwa mwaka. Sio unaanza kuwa na daftari unasema amenikosea jana, naweka jana alinikosea kosa hili, naweka note. Kesho amekosea, unaweka note. Yakifika matatu unasema umezidi. Nimehesabu, yani umenikosea, yani hili tu nakosea, hili tu nakosea. Yesu amesema 7 mara 70. Maana kama unaweka noti, maana kwa siku unaweka noti, amekosea mara ngapi? Unaandika mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa siku hata ifiki. 7 mara 70 ngapi? 460, 90. Ina maana 490 mtu anaweza kweli akakosea hivyo kweli? Hicho kitu hakiwezekani. Kwa siku hiyo ni kwa siku, sio kwa mwaka. Ni kwa siku, sio kwa mwezi. Wala sio kwa wiki, kwa siku. Yaani siku maana yake masaa 24. Ambayo kimsingi huwa unaona mtu tu masaa sio mengi tu. Umekaa na mtu sana masaa 3. Mkikutana ndio anaweza kukosea. Sasa anaweza kukaa mpaka wiki nyingine, lakini wewe unaandika. Sasa Mungu Yesu akaona acha niwasaidie wanadamu, kwa sababu Petro alikuwa analeta agenda fulani kwamba 7 mara 7. Kwa hiyo na noti. Ndio maana akamuuliza Yesu swali ili kwamba inawezekana katikati kule kati ya wanafunzi Petro alikuwa anapata upinzani mkubwa sana kwa wanafunzi wenzake. Unajua Petro alikuwa na character tofauti. Yaani Petro alikuwa na tabia, yaani na tabia fulani. Unajua kuna zile tabia, na ndio maana wewe unashangaa, wewe unajiumiza tu bure. Unajua ni tabia yangu kweli, nitamtumikia Mungu hivi kweli jamani kweli. Sikiliza nikwambie, kuna watu wana tabia ngumu, lakini bado Mungu aliwatumia. Lakini na tabia zao vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Petro alikuwa na tabia fulani, yaani Petro kukemea dakika mbili. Na angalie umri, angalie cheo. Umemzidi cheo anakukemea tu. Ili mradi tu umeenda tofauti na anavyojua yeye. Ndio maana unaona maana anamfuata Yesu, anamwambia, anamkemea, anamwambia, anamfokea kabisa, master. Watu wakashangaa. Petro umekuwaje unamfokea master? Wewe ni master, unamfokeaje? Yeye hajali hicho, ni character alionayo. Lakini bado huyu huyu ambaye ana tabia hizo ambazo ngumu hazifai ndiye aliyeachiwa kijiti wakati Yesu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Na alikuwa na tabia, anaweza kuongea akabadilisha maneno, anasema sikiliza, yaani nakwambia na kuhakikishia kabisa nitakufa pamoja na wewe. Yaani anayekugusa na kufa naye. Sikiliza sasa, saa ikafika. Imefika, akasema hapana, simjui mtu huyu. Yaani ni mtu ambaye ni kigeugeu yani. Mnaweza kuongea leo hiki, kesho akabadilisha. Na amejicommit kabisa, ndio tabia yake. Kwa hiyo usiogope kwa habari ya tabia. Mungu haangalii hizo. Mungu anapoweka kitu ndani yako anakusaidia, na ndio maana anaweza kukupitisha mahala akaichonga tabia yako ikawa aina fulani. Ndio maana utamwona Petro baada ya kuwa amekutana na Yesu mara ya pili wakati amefufuka, alichongwa akatengenezwa, akaanza kutembea katika mpango na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuchonga na anaweza kukutengeneza. Hebu sema amen. Kwa hiyo kusamehe ni 7 mara 70. Kwa hiyo Petro inawezekana alikuwa na agenda yake na akataka ajue mara 7 ili kwamba wakomeshe baadhi ya watu. Lakini Yesu akaliona hilo akalipangua, akasema ni 7 mara 70. Kwa hiyo Petro akaishiwa cha kusema. Kwa hiyo sasa ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Haya ni maneno ya mtume Yakobo. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Unaona? Na kuombeana. Kwanza ungameni dhambi zenu. Mnaungama ninyi kwa ninyi, nisamehe. Lakini wana tabia muombee. Unaona? Muombee. Unapomwombea, mimi nikwambie jambo moja. Watu unajua hatujui. Unapomwombea mtu, unaweza kuhisi labda ninapofanya hivi nitamfanikisha sana huyu mtu. Sio hivyo. Sio hivyo. Huyu mtu ambaye amekuwa mkorofi kwenye maisha yako, huyo inawezekana kabisa anaweza kuwa amekaa kuwa geti la wewe kutoka kwenda sehemu. Kama unanielewa eh? Na hakuna namna utakwepa hapo, kwa sababu ndio limewekwa kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama ungefanyaje haitoke. Kwa kile kitu cha kwanza kumwombea, unapoanza kumwombea, maana yake wewe unaondoa kikwazo ili upite uende. Kwa hiyo sio kwamba eti unapomwombea eti atafanikiwa kuliko wewe. Kuna watu kabisa wana akili hizo. Mimi sikumwombea atafanikiwa kuliko wengine. Akifanikiwa kama kuliko mimi itakuwaje? Ndio maana Mungu asema ombea adui zako. Ombeeni adui. Mungu, mpaka unasema tuombee adui na maana gani? Adui maana yake ni mtu anayekaa kukuzuia. Unapoomba, kwa sababu hajasema muombee nini, lakini amesema ombea adui yako. Na cha kwanza ili umuombee adui yako lazima kwanza umpende. Unaona ngumu ilikuwa nzito hapo sasa. Lazima umpende. Yaani ili uombe yale maombi original. Acha yale maombi unaomba tu atajua mwenyewe Mungu, kwa sababu yale maombi yenyewe unampenda kwanza ili utoe kile kichoko nini? Hicho moyoni. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo Mungu hakuwa amekosea. Sio unapingana Mungu ukifanya hivyo, kwa sababu huyu adui yako aliye adui, maana yake mpaka amekuwa adui, maana yake ziko baraka zako hapo. Kuna baraka hapo. Kwa hiyo unaposhughulika na adui yako, maana yake baraka zako zinaachiliwa. Inawezekana amezikalia baraka zako, amezishikilia baraka zako. Unapoomba kwenye ulimwengu wa roho, malaika wa Bwana wanakutembea kwenye maisha yake, unashangaa anaachia vile vitu ambavyo utakiwa kuwa navyo au vipate. Kwa hiyo wewe ndiye unanufaika zaidi kuliko yeye. Tuko sawa sawa mpaka hapo eh? Umenielewa eh? Kwa hiyo usisite kumwombea ukiona kuna mtu mkorofi. Ndio maana Yakobo anasema ombeaneni mpate kuponywa. Maana kuponywa kwenu kunaweza kuwa kumewekwa ndani ya huyo mtu. Maanake baraka yako inaweza kuwa imewekwa ndani ya huyo mtu. Inawezekana ni mkorofi kweli, anafanya vitu vya ajabu, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ombeaneni mpate kuponywa. Anaongea kipande cha pili, anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Maana yake lazima utie mkazo, lazima utie bidii, kwa sababu wewe ni mtakatifu wa Bwana. Na kwa sababu wewe ni mtakatifu wa Bwana, maana yake Mungu anakusikiliza. Maana yake yale maombi yako ambayo umeomba kwa ajili ya adui yako yanapelekwa mbele za Bwana. Kama adui yako anatakiwa apigwe, wewe Sio kazi yako kumpiga, Mungu atampiga, sio wewe. Na anajua namna ya kumpiga, akaachia ile mali ya kwako, akaachia ile afya ya kwako, akaachia ile mtaji wa kwako, na ukapenya ukaenda, lakini huwezi. Kwa hiyo unapoomba, omba kwa bidii, kwa sababu maombi yako yanahitajika kule kwa ajili ya kuleta kile kinachotakiwa kutokea kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa maombi ya watakatifu walioko duniani ni bidhaa au malighafi muhimu inayohitajika mbinguni. Hiyo ndiyo conclusion kwamba maombi ya watakatifu ni bidhaa. Kwa hiyo watakatifu wakikutana wakaanza kuomba, watakatifu wakikutana wakaanza kuomba, hayo maombi yao yanakuwa bidhaa, malighafi inaenda mbinguni, na tayari hao wanapata majibu yao. Angalia kwenye Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Angalia hao watakatifu ambao walikuwa wameshikana mkono, wanaomba kwa ajili ya Petro. Petro alikuwa amekamatwa na Herode na amewekwa gerezani. Hebu angalia Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, aliendelea kumshika Petro pia. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5, na Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Neno hilo juhudi maana yake bidii. Wakamwomba Mungu kwa bidii kwa ajili yake. Hiki ni kikundi cha watu wenye haki, kikundi cha watu wacha Mungu. Wakaenda kwenye nyumba moja ya mwanamke mmoja anaitwa Roda, wakakaa mule ndani, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Maombi yao walipokuwa wanaomba yakafika mbinguni, yakawekwa kwenye kikapu na moshi, harufu nzuri ikamwendea Mungu. Mungu akaanza kuhisi kuna watu wanaomba duniani, kuna malaika wameleta harufu nzuri hapa. Hii ni ya wapi? Hii ni ya wapi? Mungu akajua kuna kundi fulani wanaomba, kuna mtu tayari. La taarifa zikafika mbele za Mungu kwamba kuna mtumishi wake tayari ameshakuwa arrested. Kwa hiyo tayari cha kufanya anamwambia malaika mmoja, sikiliza, malaika Mikaeli, nenda mara moja kamshughulikie yule na umtoe pale. Malaika anakuja, lakini hawa wanaomba hawajui. Biblia inasema wanaomba hawajui kinachoendelea. Wao wanaomba kwa imani tu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mtumishi wako Petro, angalia jinsi ambavyo Bwana, ninaomba Bwana. Wanaomba hawajui chochote, lakini maombi yao yamefika mbinguni, yamefanyiwa kazi. Malaika ametumwa, ameenda mpaka gerezani, amemtoa Petro na Petro ametoka, wameachana pale. Malaika amerudi zake, Petro akaenda kwenye nyumba ya watu wanaomba, akaanza kupiga hodi hodi hodi. Mwanamke mmoja akaenda akachungulia kwenye dirisha hivi, kwenye dirisha kama Petro kabisa, akarudi kwa furaha, akamwambia jamani, sikilizeni, nimemwona Petro hapo nje. Akasema sikiliza, wewe ni mzimu wake, huyo ni malaika wake tu. Wakasema kweli jamani, anafuliza kugonga, twende tuacheni kuomba. Achana hayo mambo. Lakini watakatifu walioko duniani, lakini hawajui umuhimu wa maombi wanayofanya. Ndivyo watu wengi tuliko hivyo. Hatujui maombi tunayoomba. Mungu amejibu hatujui, hajajibu hatujui, kinaendelea kitu hatujui, tunaendelea tu pale pale. Hata kama ungesikia kwenye ndoto unaambiwa tayari jamaa alishajibu, sema hizo ndoto tu, ni akili tu. Unasikia kabisa wazo linakuja ndani yako jipya. Haya ni mawazo, tunajua mawazo haya katika jina la Yesu. Shetani shindwa kwa jina la Yesu. Unayashinda mawazo. Lakini kumbe Mungu alishajibu tayari. Kwa nini? Kwa sababu hatujajifunza na kujua umuhimu wa maombi ya watakatifu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona haya maombi yakafika, yakafanyiwa kazi na mrejesho ukaja, mtumishi wa Mungu akatolewa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hebu angalia kwenye kitabu cha Danieli. Unapoomba maombi yako yanafika mbinguni kwenye kiti cha enzi. Hilo lazima unapoomba akili yako, moyo wako, mawazo yako yawe hapo, kwamba unapoomba maombi yako yanafika kwenye kiti cha enzi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake maombi yako yote uliyoyaomba siku 30 yamefika kwenye kiti cha enzi mbinguni. Na ndiyo maana sasa mtu mwenye imani yeye anamshukuru Mungu kwa kile alichokuwa anakiombea ndani ya siku 30. Mungu nakushukuru kwa sababu umeshanipa gari. Mungu nakushukuru kwa sababu umeshanipa nyumba. Nina uhakika tayari. Kwa hiyo sianze kuomba tena Mungu nipe ile jambo, siombi tena. Ninachoomba ni shukrani. Namwambia Mungu asante, umejaa utukufu Mungu, umejaa heshima Mungu. Asante kwa sababu unajibu maombi. Asante kwa sababu umeshafanya. Asante kwa sababu umeshatenda. Lakini hujaona chochote ambacho kimetokea kwenye maisha yako. Na inawezekana pia hata hali ya ile jambo inazidi kuwa mbaya. Usianze kuhama akili yako, kwa sababu naye adui anaweza kucheza na ufahamu wako ili kwamba uone kwamba jambo halijatoka, kumbe lishatoka. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba immediate tu maombi yako yanafika mbinguni. Labda kama wewe sio mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mtakatifu, ni mwenye haki wa Bwana. Na kuwa mtakatifu au kuwa mwenye haki sio kujifanya. Tunafanywa kuwa wenye haki. Kama kuna mtu anaelewa hapa, yaani ili uweze kuwa mwenye haki, hakuna vitu unaweza kufanya ili vikufanye kuwa mwenye haki, havipo. Lakini tunakuwa na haki kwa sababu tumempata, tumemshika aliye na haki, anaitwa Yesu Kristo, ndiye mwenye haki. Na ndiyo maana anasema neno langu na likae kwa wingi ndani yenu. Anasema maneno yangu yakae ndani yenu, kwa wingi ndani yenu. Anasema mtaifahamu kweli, alafu kweli itaweka huru. Maana yake mnampata mwenye haki, unaanza kutembea katika haki. Wewe una haki, una sifa za kuwa haki, una makorokoro kibao, lakini unakuwa na haki, una qualify kwa sababu ya Yesu. Ndio maana ukimuondoa Yesu hakuna mwenye haki duniani. Na ndio maana hata unapoenda mbele za Mungu, Mungu hakuangalii wewe, anamwangalia mwanae. Ndicho ambacho anakiangalia. Na ndio maana unapokwenda mbele zake una sanamu ya Bikira Mariamu, anasema wewe isha zako. Yaani unapokwenda mbele zake una picha umebeba msalaba kwenye kifua hapa, refu hata kama ni kubwa la dhahabu. Anasema mimi siangalii hayo, naangalia mwanangu. Na mwanae anamwangalia ni upi? Neno la Mungu, kwa sababu neno ni roho. Unalo neno na unaliishi neno, unalitii neno, unalitenda neno, maana yake Mungu anaangalia hicho. Kwa hiyo Mungu anapoona hicho anakusaidia. Ndio maana namwambia Yeremia, siangalii, anamwambia hivi, naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Haangalii bra zako, kuwa na bra za kutosha, ongea vya kutosha, kuna neno ndani. Mungu haangalii hayo. Panga vyeti uwezavyo, panga PhD ulionao, paja umaarufu ulionao, paja anaangalia, je, neno langu lipo katika haya? Kwa sababu mimi huliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kama lipo anatia tiki, anasema mpeni huyu. Kwa nini? Kwa sababu ameliishi neno langu, amelitenda neno langu, amekaa ndani ya neno langu. Kwa sababu unaweza kuishi ndani ya neno na neno linaweza kuishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu. Maana yake unaweza kuishi ndani ya neno na neno linaweza kuishi ndani yako. Hebu sema amen. Danieli sura ya 10. Hebu tuangalie Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10, nianze ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile likawa kweli, maana ni vita kubwa, naye akalifahamu neno lile, akaliweka, akayaelewa na maono hayo. Mstari wa pili, katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Alikuwa akiomboleza. Hilo neno kuomboleza, alikuwa anaomba maombi yanayoitwa kuomboleza. Unaposema maombi, maana yake ni lugha au ni mawasiliano. Sasa yanaweza kuwa ni maombi ya kuomboleza, yanaweza kuwa ni maombi ya kulitia jina la Bwana, Yanaweza kuwa ni maombi ya kumsihi Mungu, yanaweza kuwa ni maombi ya kushindana, yanaweza kuwa ni maombi ya kumtaka Mungu afanye kitu fulani. Sasa hapa huyu majuma matatu alikuwa akimwombolezea Bwana, maana yake anaomba, lakini kwa kuugua, kwa kuomboleza, analia ndani ya nafsi yake, analia ndani ya moyo wake, anamlilia Mungu ili amsaidie katika yale ambayo anahitaji msaada kutoka kwake. Ule mstari wa 4, ule mstari wa 4, ule mstari wa 3, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli. Siku ya ngapi? Ya 24. Kumbuka majuma matatu ni siku 21, maana yake wiki tatu. Lakini huyu bwana wiki tatu zimeisha, ameingia sasa, ameacha kulia, anaanza kumshukuru Bwana. Zile siku ambazo zimeongezeka alikuwa anamshukuru Mungu. Wakati anamshukuru Mungu sasa akatokewa na malaika wa Bwana. Lakini huyu malaika wa Bwana anapotokea, ule mstari wa 12, turuke pale twende mstari wa 11. Akaniambia, huyu malaika wa Bwana amemtokea sasa, akamwambia, Danieli, mtu upendoe sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, nimetumwa kwako sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Sio maombolezo tena, maneno yako. Ina maana alikuwa halii tu, alikuwa anaongea maneno. Kama unaelewa, unapoomba we usilie tu, lakini ongea maneno. Kuna maneno lazima uyaongee. Maandiko yanasema akasikia maneno yako. Anasema maneno yako yamefika mbele za Mungu. Maneno yako sio maombolezo, maneno yako, kile kilichoko ndani ya kuomboleza, kile kilichoko ndani ya kushindana, kile ambacho ndani ya kusihi, ndicho ambacho Mungu anakisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa amesema neno lako, maneno yako yamesikika. Lakini utaangalia ukiona, unajua neno lako ili liweze kuwa, yani linatangulia neno la Mungu kwanza. Unalipata neno la Mungu linageuka linakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana utamwona Samueli, maandiko yasema neno la Samueli likawafikia watu. Hicho sio neno la Samueli, neno la Bwana. Lakini Samueli alikuwa na mtindo kwamba haliachi neno la Mungu lianguke chini, alikuwa analifanya kuwa lake. Kwa hiyo akabadilika kiasi ambacho huwezi kupembua neno la Samueli na neno la Bwana. Linaonekana tu neno la Samueli kwa sababu Samueli ndiyo mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utamuona Daudi kuna mahala anaomba, anaimba zaburi, alafu anageuza anasema, namuona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta yangu mabichi, wana uovu hawatamuonea. Daudi tena unamuongelea Daudi gani? Wewe si ndio Daudi? Unaongelea yupi? Maana yake amehama kwenye mwili, amehama kwenye nafsi, yuko rohoni. Na kwa sababu yuko rohoni, Mungu amejiattach na yeye. Kwa hiyo Mungu anatumia kinywa chake sasa kuongea. Namuona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu hawatamuonea, mkono wangu utakuwa thabiti juu yake. Hata hivyo anaongea. Lakini ni Daudi anayeongea. Maana yake yameshageuka, sio maneno ya Daudi tena, ni maneno ya Bwana. Sio maneno ya Bwana tena, yanakuwa maneno ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo siri ambayo lazima izame. Ndio maana nikwambia hivi, hama kuwa mtu wa mwilini, hama kuwa mtu wa nafsini, ingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Of course unaanza kuwa mwilini, baadaye unakuja nafsini, baadaye unakwenda rohoni. Usibaki hapo nafsini, zamia rohoni. Maana yake tafakari, maana yake waza, maana yake vilete vya rohoni, vigushe vya rohoni, ili kwamba ujiconnect humo na maisha yako yabadilishwe, uwe kitu tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona maombi yake au maneno yake yalikuwa yamefika mbele za Mungu. Huyu mtu alikuwa anaomba, Huyu mtu alikuwa anaomba. Kwa nini? Kwa sababu maombi ya watakatifu, unapoomba maombi yako yanafika kwenye kiti cha enzi. Hilo lazima ulielewe na lazima uliamini kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiombe tu ukiona unapoteza, na hata unapoona upinzani ujue kuna anayezuia. Kuna anayezuia wewe usiombe, kwa sababu hataki maombi yako yafike mbele ya kiti cha enzi. Kuna upinzani, maana yake yuko aliyekaa anapinga ili kwamba maombi yako yawe batili. Maana yake wewe ushindwe. Kwa nini? Kwa sababu maombi yako yanahitajika, ya kwako. Lazima ufike mahali useme mimi ya kwangu yanahitajika. Ni maombi sio ya kina Petro, yangu. Sio ya mtu fulani, hapana, yangu. Maana yake kama wengine wakiacha kuomba, mimi nitaomba nijaze kile chetezo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu unisaidie kuelewa haya na kuyaweka katika matendo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unapoomba maombi yako yanafika mbinguni kwenye kiti cha enzi. Hebu sema ninapoomba maombi yangu yanafika mbinguni kwenye kiti cha enzi. Sema ninapoomba maombi yangu yanafika mbinguni kwenye kiti cha enzi. Sema tena, ninapoomba maombi yangu yanafika mbinguni kwenye kiti cha enzi. Sema tena, ninapoomba maombi yangu yanafika mbinguni kwenye kiti cha enzi. Sema ninapoomba maombi yangu yanafika mbinguni kwenye kiti cha enzi. Sema yoyote hata ya daiveti maombi yangu yaende kwake kwa damu ya Yesu. Sema nakataa maombi yangu kuchukuliwa, maombi yangu kuibiwa, maombi yangu kuhamishwa kwa damu ya Yesu. Maombi yangu yaende direct kwenye kiti cha enzi mbinguni kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio maana sasa unapokuwa unataka kuomba, kabla hujaomba lazima kwanza, ni kama vile ambavyo kuna kimemo unataka kimfikie mtu, lakini lazima kipite kwenye mikono ya watu. Unamwambia bwana kifike hiki Unamwambia kabisa bwana kifike mahali usiku, kwa sababu wewe huwezi kwenda kule. Lakini naomba unipelekee, naomba ukifikishe, naomba usiku kampa mwingine mpe, nani hapo kifikishe tu wewe. Maana yake huyu mtu sasa unamsisitiza ili kwamba akipeleke. Ndivyo ambavyo maombi yako unapoomba unayatuma, unaambia na kutuma, ewe maombi usipite sehemu nyingine yote. Akitokea mtu anakuzuia mtoboe, kwa sababu maneno si ni roho. Kwa lazima uwie. Hizo ni tekniki tu za kiroho ambazo lazima. Na ndio maana tunaona kwenye Biblia kuna watu wawili kwenye Biblia ambao hao wamevunja rekodi. Watu hawa kwenye Biblia ambao wamevunja rekodi, lazima tuwafanyie research. Mimi nimeanza mpango hadi wafanyie research nijue. Kuna vitu nataka nijue kwao. Walifauluje hawa? Mpaka wanafika mahala Mungu anasema hivi, kwa jambo hili hata kama angekuja Musa, angekuja na Samueli, siwasikii, sitawasikiliza kabisa. Maana yake mpaka Mungu anawataja walikuwa viumbe hatari. Wana uwezo kwenda mbele za Mungu akigeuza nia ya Mungu, hata kama alikuwa hataki, Mungu akataka. Ina maana iko namna ambayo walikuwa wanafanya, na hiyo namna ikawaletea matokeo mazuri. Miamba miwili yao. Maana yake lazima kustadi. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Ina maana hata Musa alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hata Samueli alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Lakini kwa nini hawa walifaulu mpaka Mungu akiwaona hawa ni tishio kwao? Anawaambia jamani, kabisa sikilizeni, hata kama wakija hawa wasiwasikilize. Ina maana wakija wakitokea wakapewa dili, anawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumbe inawezekana hata mimi na wewe tukajua hizo njia na tukaenda mbele za Mungu, tukamshawishi Mungu, tukamwambia Mungu afanye vitu na vikatokea duniani. Ndio maana Mungu anasema natafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka alijenge boma. Sasa neno kujenga boma maana yake ni mtu wa kuomba. Sio unaelewa? Ni mtu wa kuomba, maana yake lazima apatikane mtu ambaye atasimama kati ya wanadamu na Mungu aombe. Na awe duniani, awe mwanadamu. Na Mungu anasema anamtafuta mtu huyo hajampata. Sijui hapa kama hajampata sijui. Lakini maandiko yanasema anamtafuta mtu Atakayesimama mahala palipobomoka ili alijenge boma, aitengeneze boma ili apate kuokoa nchi, aokoe taifa. Kipindi kile alikuwa anaongea na Israeli. Ina maana Israeli ilikuwa hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusimama akaomba. Inawezekana Musa alishakufa, hayupo tena, Samueli ameshakufa, hayupo tena, na hakuna mtu ambaye yote anaweza kuomba. Inawezekana hata leo kwenye taifa letu la Tanzania, Tanzania iko kama jinsi ilivyo. Mungu anasema nataka niponye Tanzania, lakini namtafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka na akaamua kuelekeza uso wake kwangu, ili niponye taifa, ili nitakase taifa, ili nilete misingi mizuri. Inawezekana hivyo. Inawezekana kwenye kanisa pia Mungu anamtafuta mtu kwenye kanisa atakayesimama akainuka akasema, mimi naamua kujitoa kimasomaso, naamua kusimama kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kanisa la Tanzania au kanisa la ulimwengu, ili Mungu ashuke atengeneze mambo, lakini hakuna. Ina maana kuna vitu ambavyo Mungu anavitafuta kwa wanadamu, sio malaika, watakatifu walioko duniani. Ina maana kama mimi na wewe watakatifu, lazima tuitafute hiyo namna. Kuwa tu mtakatifu haitoshi, kuwa tu mwenye haki haitoshi, lakini je, unajua namna ya kwenda kwake na ukabadilisha hali ya sura ya jambo lililopo saa hiyo na wakati huo? Ndio maana waombaji wanaweza kugeuza sura ya jambo. Wakiwepo waombaji wanabadilisha. Ndio maana Yeremia anasema, nitieni, mtafutieni wanawake waombolezao watakaoomboleza. Kulikuwa kuna hali imeingia, vijana wanakufa, watoto wanakufa, maisha yamekuwa tofauti. Anasema hili jambo litamalizwa tu na wanawake, sio wanaume, lakini wanawake wanaoomboleza, ndani yao wana roho ya kuomboleza, ili wakalie. Watakapoomboleza wataiamsha roho ya maombi hata kwenye mioyo ya wanaume, wataanza kulia machozi. Mwanaume kulia sio jambo jepesi. Ukimkuta mwanaume analia, basi ujue ana moyo wa tofauti sana. Wanaume wao ni magumegume, wapo tu. Hata kama nguvu za Mungu zimepita, nasema wanajifanya tu wanaume. Mtoto yule anasema tu, huyu mtu ana moyo kweli huyu? Ndio wako hivyo. Lakini wanawake kidogo tu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya wanawake ni tofauti na mioyo ya wanaume. Kwa hiyo sasa, ili mambo yaweze kwenda, lazima wepo mwanaume mmoja aliye mbele za Bwana. Machozi ya dimu yanaitwa. Unajua samaki ana machozi lakini huwezi kuyapata. Ndio maana wachawi waganga waweza kuambia wala sikiza jambo lako ile liweze kwenda kati machozi ya samaki. Sasa jiulize, haya machozi ya samaki unayapata wapi? Ni adimu au machozi ya simba au ya chui? Ule chui unamkamata kweli? Maana yake nini? Kuna vitu adimu vikipatikana, kuna mambo, maana yake umesacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana machozi ni sadaka, kama hujui. Machozi ni sadaka. Ndio maana mtu akikulilia, hey, tengeneza naye ndugu yangu, kwa sababu mtu akilia kabisa kuta wewe ukampuza kusema shauri yake. Hey, yale machozi hawa ameokoka au hajaokoka, yakidondoka chini ti utayalipia. Machozi ni sadaka. Wangapi wamelia? Umewafanya walie kwenye maisha yako. Na upo tu, yani upo kianyuma. Kuna watu umewafanya wamelia. Yaani umewaonea, sio mtu analia kwa sababu ya furaha, umemuonea. Na kiuhalali kweli ana haki kwa sababu ameonea. Ni wangapi? Hivi unafikiri kuna watu wengine ambao hawapigi hatua kwa sababu kuna machozi yanawazuia? Yako machozi yanawazuia. Kama damu inaweza kumzuia mtu, hata machozi yanaweza kumzuia mtu. Ndio maana utaona kuna misemo inasema amelia hata ulie mpaka machozi ya damu. Ushakusikia? Hata ulie mpaka machozi ya damu, ina maana yako machozi ya damu. Kama jasho la damu lipo, ina maana hata machozi ya damu yapo. Ni sacrifice, ni sadaka. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ikiwa kuna mtu yeyote kwenye ukoo wetu walifanya jambo likamliza akatoa machozi, hilo jambo liondoke kwenye ukoo wetu.
Ikiwa kuna mtu yeyote kwenye ukoo wetu walifanya jambo likamliza akatoa machozi, hilo jambo liondoke kwenye ukoo wetu.
Nasimama mahala palipobomoka katika jina la Yesu.
Nasimama mahala palipo
Ninaomba msamaha Bwana kwa ajili ya ndugu yangu, kwa ajili ya mzazi wangu, kwa ajili ya kizazi chetu.
naomba msamaha kwa ajili ya ndugu yangu, kwa ajili ya mzazi, kwa ajili ya kizazi,
Mtu yeyote aliyetenda kwa hiana akasababisha maumivu kwa mtu yule akatoa machozi, ninaomba Bwana rehema isiwe laana kwenye ukoo
mtu yoyote kwa hiana
Kizazi chetu kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa nimezuiliwa nisipige hatua kwa sababu ya machozi ya mtu aliyelia kwa kuonewa, ninaomba leo Bwana yale machozi yanipishe kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Habili alivyouawa na damu yake ikadondoka katika nchi, ardhi ikalaniwa kwa ajili yake. Ninaomba e Bwana, ikiwa familia imelaniwa, ardhi imelaniwa, kazi imelaniwa, vipawa vimelaziwa, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyo kwa damu ya Yesu. Mungu unasamehe dhambi, unasamehe makosa. Yesu ulilia kwenye bustani ya Getsemane, machozi yako yalidondoka katika ardhi ya Mashariki ya Kati. Ninaomba Bwana, kama vile damu yako ilivyodondoka kwenye ardhi ya Mashariki ya Kati, ikafuta hatia, ikafuta dhambi, ikafuta uonevu, ikafuta masumu. Ninaomba Bwana, kwa damu yako na machozi yako uliyoyamwaga, maana imeandikwa katika siku zake alimtolea yeye aweze kumwokoa, machozi na dua na maombi akasikilizwa. Ninaomba Bwana, yale machozi uliyoyamwaga yakafute kwenye taifa la Tanzania, watu walioonewa na watawala waliopita, machozi yao ya wenye haki waliokwenda huku wanalia kwa matendo waliofanyiwa na viongozi wakubwa wa taifa hili waliopita. Ninaomba Bwana, damu yako itembee, isafishe, itakase, iondoe kilio cha mwenye haki, iondoe kilio cha aliyeonewa, iondoe maneno aliyoyatamka kwa ajili ya taifa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya mwanakondoo najenga palipobomoka, nalijenga boma kwa damu ya Yesu, najenga ile daraja lililovunjika kwa damu ya Yesu, najenga lile daraja lililovunjika, natengeneza ile njia iliyoharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ukiwa umekaa hivyo hivyo, hebu omba, omba kwa ajili ya machozi ya Watanzania wenye haki waliouawa, waliofukushwa, walionyang'anywa maeneo yao na damu ikamwagika ya machozi yao. Na hii inaongea maana kuna watawala wamefanyika kuwa lango la laana katika nchi. Kwa damu ya mwanakondoo nakuja mbele zako e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, ni kama mtumishi wako na kuhani wako, nasimama pale palipobomoka katika nchi ya Tanzania. Naomba kwa ajili ya wale wa Tanzania wenye haki zao wakadhulumiwa, wakanyang'anywa, wakaonewa, wakapigwa na hawakuondoka kimya, walilia wakasema na maneno. Naomba Bwana msamaha kwa ajili ya jambo hilo. Kama Mtanzania na kama nchi ya Tanzania, nasimama kwenye ardhi hii kwa damu ya mwanakondoo. Naomba Bwana rehema kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watawala wamewatendea wananchi wa Tanzania, raia wa Tanzania, mambo ya hiana, mambo yasiyofaa, wakalia kwa sababu wameonewa, wakalia kwa sababu wamedhulumiwa, wakalia kwa sababu wameteswa. Naomba Bwana, umesema katika neno lako, ikiwa mtu wa kwenu amepigwa na adui zake na akawakimbia, akaonyesha maungo yao, akaja katika nyumba iliyoitwa kwa jina la Bwana akaomba, nami nimekuja kwenye nyumba hii iliyoitwa kwa jina la Bwana, mahala ambapo umeliweka jina lako, mahala ambapo umesema nielekeze uso wangu hapa, mahala ambapo umesema nipeleke sadaka zangu hapa, mahala ambapo umesema nielekeze uso wangu hapa. Ninaomba rehema ya Bwana, ninaomba msamaha kwa ajili ya Tanzania na viongozi wa Tanzania, waasisi wa taifa hili waliotenda mambo ya hiana, waliotenda uhalifu, waliotenda uharamia, wakaua watu, wakaangamiza watu, wakashikilia watu, wakaliza watu, wakaonea watu, na zao machozi yao hayakwenda bure kwa damu ya mwanakondoo. Kama ambavyo kwenye madhabahu yako mbinguni ziko roho ambazo zimewekwa chini ya madhabahu, zikaamka zipewe mavazi, nao zikalia zikamwambia, e Mola, e Mola, e Mola, e Mola, lipiza Kisasi kwa ajili ya damu zetu. Naomba Bwana, ikiwa wako Watanzania wenzetu waliotendewa yasiyofaa, nao wanalia saa hii, wanalia majira haya na wanasema kwa yale ambao wametendewa, na imekuwa laana katika nchi kwetu tuliobaki, kwetu tulioishi. Naomba rehema ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo, hiyo hatia ifutwe, hiyo hatia ifutwe, hiyo hukumu iondolewe kwa jina la Yesu. Na kuomba Bwana kwa ajili ya Tanzania, yale yaliyozuia nguvu zako, kama wakati wa Daudi alivyoingia kwa mtawala, maandiko yanasema miaka mitatu nchi ikawa na njaa, hakuna mvua ilinyesha. Alimuomba Bwana lakini hakujibu, alitafuta manabii lakini hakujibu. Ndipo alipoamua kulingana Bwana na Mungu kamwambia nani? Kwa sababu ya Sauli, nyumba yake ina damu, ameua Wagibeoni, amewafukuza Wagibeoni. Ndivyo Bwana, yuko watu kama Sauli wameua watu wasio na haki, wasio na hatia, wameua watu wenye haki, wamewatendea mambo ya hiana. Naomba rehema ya Bwana, naomba msamaha ya Bwana, mzigo wa dhambi zao wabebe wenyewe na familia zao, mzigo wa dhambi za wale watu wabebe wenyewe kwa jina la Yesu. Wachukue wa maovu yao. Umesema uovu wa mwana hata uchukua baba, na uovu wa baba hata uchukua mwana. Mwenye haki, haki itakuwa juu yake, na mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake. Wabebe uovu wao katika jina la Yesu. Kwenye kizazi chao umesema Bwana huwapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha wanaokuchukiza, bali unawarehema elfu na maelfu wakupendao na kuzishika sheria zako. Kwa damu ya mwanakondoo ninaomba rehema ya Bwana, uovu uwe juu yao, mashutumu yawe juu yao, adhabu iwe juu yao na vizazi vyao, kama vile Daudi aliwaambia Ahabu ya kwamba kwa habari ya damu ya Abineri haitakuwa juu ya ufalme wangu wala kizazi changu. Damu hii iwe juu yako na watoto wako na familia yako, asionekane kwako mtu yeyote asiyeenda kwa kutegemea fimbo. Naomba Bwana, ikiwa haya maneno yametamkwa na wale watu wote nao ya hiana, naamuru yapishe mbali kwenye kanisa la Tanzania, yapishe mbali kwa watumishi wako wenye haki, yapishe mbali kwa watu wanaomcha Bwana, yapishe mbali, yawarudie wao wenyewe na vizazi vyao na familia zao, mpaka wamtafute Mungu wa mwamba wokovu wao kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana kwa sababu umesikia makao yako ya milele. Asante Bwana kwa sababu umejibu makao yako ya milele. Asante Bwana kwa sababu maombi haya yamefika mbele zako. Asante Bwana kwa sababu umesikia dua yetu tunaokuomba mahali hapa kwenye madhabahu ya Injili Inayobadilisha iliyoko Kimara Suka Tanzania, kwa damu ya mwanakondoo. Asante kwa rehema, asante kwa msamaha, asante kwa neema ya Bwana. Ikiwa kwenye familia yetu kuna watu wametendea yasiyofaa na baba yangu au babu yangu, babu mzaa mama au babu mzaa baba, yametendewa na bibi mzaa baba au bibi mzaa mama, shangazi au mjomba au kizazi changu chochote kimetenda yasiyofaa, naomba rehema ya Bwana. Ikiwa kwa mke wangu pia vile vile, upande wa baba yake na upande wa mama yake, wote wametenda yasiyofaa, naomba rehema ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo, yasije kwenye kizazi changu wala kizazi cha mke wangu, kwa damu ya mwanakondoo yapishie mbali, yabaki kule. Mwenye haki, haki iwe juu yake, mwenye uovu, uovu iwe juu yake, kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ni Mungu mwenye haki unaopatiza wana uovu wa baba zao. Asante Bwana kwa sababu ya rehema na msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Mvua yako ikanyeshe, baraka zako zikatokea kwenye taifa la Tanzania, kwenye kanisa la Tanzania, kwenye familia za watu hawa, kwa damu ya mwanakondoo. Yale macho yao yapate kuona tena, masikio yao yakapate kusikia tena, mkono wako uwe juu yao tena, na uwategemeze kwa roho ya wepesi, na uwasaidie kupiga hatua, uwasaidie kuinuka tena, uwasaidie kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Erakapashatorobo, erakapashataraba. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, kama Mungu aishivyo na kama alivyosema, uovu wa baba hata uchukua mwana, na uovu wa mwana hata uchukua baba. Mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake, na mwenye haki, haki itakuwa juu yake. Ninaomba Bwana, katika ulimwengu wa roho na miaka iliyopita, viongozi wa taifa hili la Tanzania, wakubwa kwa wadogo, rika zote, lugha zote, jamaa zote na lugha zote, walifanya mambo ya hiana yasiyofaa kwenye taifa hili, kuonea baadhi ya Watanzania ambao ni raia wa Tanzania, wakawaonea, na hawa raia wakalia kwa maumivu makubwa. Laana hiyo iwe juu yao, laana hiyo iwe juu yao. Haitakuwa juu ya taifa zima, haitakuwa juu ya watu wenye haki, maana mwenye haki, haki itakuwa juu yake, Na mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake, uovu wa ubebe wenyewe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba e Bwana, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yangu, ikiwa kuna mtu yeyote kwenye hii familia ameua, ameonea, amedhulumu, ameumiza moyo mtu yeyote mwenye haki, ninaamuru leo yale yaliyofanyika yawe juu ya kichwa chake. Damu ya mtu yule, machozi ya mtu yule yawe juu ya kichwa chake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umesema mwenye haki, haki itakuwa juu yake, na mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake. Kwangu iwepo amani kwa damu ya Yesu. Naweka zuio kwenye ulimwengu wa roho, mabaya hata nipata mimi wala familia yangu wala ukoo wangu, kwa damu ya Yesu. Yamwandame yeye kama vile Akani alivyoiba chombo kilichowekwa wakfu, akafa yeye na mkewe na watoto wake na watu wa nyumbani mwake. Ndivyo ambavyo naamuru hata kwangu, aliyetenda hayo mabaya mwandame yeye na kizazi chake mpaka watakapotubu na wao, kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu ya hili, maana umefanya kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Naomba niishie hapa leo. Kuna jambo Mungu amefanya. Kuna jambo Mungu amefanya. Watu wanaweza wakalia kabisa, machozi yanamwaga chini, hayamwagiki bure. Machozi ni sadaka. Wanaweza kuwa hawajamwaga damu, lakini wamemfanya mtu akalia. Kwa nini? Kwa sababu umemuonea. Na wewe uko kwenye hiyo familia au kwenye hiyo jamii, unajikuta unashuka chini tu, unashuka chini tu, unajiuliza nini kinachoendelea? Kumbe kuna mtu amefanya jambo ambalo haliko sawa. Hebu shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako. Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya sadaka hii mkononi mwa mtu huyu. Anakutolea kwa moyo wa kupenda. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi Bwana, tena na uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ujumbe huu ambao umesema nasi. Tusaidie Roho Mtakatifu kufanyia kazi na kuishi. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwenye fadhili. Uaminifu wako unapita ngao na kigao. Peke yako unaweza, peke yako unatosha. Hakuna mwingine aliye mtakatifu kama wewe. Hakuna mwingine aliye mwema kama wewe. Hakuna mwingine aliye msaada kama wewe. Hakuna mwingine awezeshaye kama wewe. Mwezeshe mtu huyu afike katika malengo ya kimbingu sawasawa na alivyokusudiwa. Safari yake ni ndefu, lakini mpe maji njiani na mpe mkate wa kula njiani, ili aweze kufika salama pale ulipokusudia, kwa jina la Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki, tuonane Alhamisi.